Kwa kweli wanafanya kazi kubwa. Main sponsor wetu SportPesa, sponsor wetu na mfadhili GSM, Maji ya Afya, Taifa Gesi na Azam TV wanatupa sponsorship ambayo inatusaidia, lakini ukweli ni kwamba bado tunahitaji zaidi. Kwa hiyo msaada mwingine wowote kutoka kwa mwingine yote mwenye mapenzi mema na Yanga tunaukaribisha sana na ushukuru. Na hata taarifa yenu imeonyesha ni maeneo gani ambapo umoja wenu umesaidia club. Kwa hilo, kwa niaba ya viongozi niwashukuru na niwapongeze na niwaombe msife moyo pale ambapo klabu itawahitajia tena kusaidia. Kwa hilo niwapongeze sana. Na imekuwa hivyo miaka yote kwa kweli, tangu sisi wadogo tunaifahamu Yanga, support za wanachama na wapenzi zipo. Tunakwenda mikoani huko, watu wanajitoa. Nakumbuka tulienda Arusha, kuja kushangaa lile basi la timu likawa limejaa, nusu ya basi limejaa maji ya kunywa. Na ni kila mtu tukanua mwenyewe maji yake mawili karusha ndani, mwingine tunafika hotelini pale tulikuwa tukawa na maji ya kutosha ya kutumia mpaka tumeondoka Arusha. Kuna namna gani ambapo watu wanapenda timu yao. Lakini kwangu labda kwa siku ya leo niongelee kidogo dhana ya mabadiliko. Nimekuwa mkisikia tunaizungumza na mchakato unaendelea. Nitazungumza kidogo tu ni maeneo gani muhimu katika eneo hilo na namna gani ambapo sisi kama wanachama tujiandae kushiriki. Kama unavyofahamu, klabu inapitia mchakato wa mabadiliko ya uendeshaji wa klabu na tumefikia katika hatua sasa ya baada ya kupata ile ripoti kutoka La Liga, mwenyekiti wa klabu Dr. Mshindo Msolla aliunda kamati ya mabadiliko ya katiba ili kuona ni namna gani yale yaliyopendekezwa yanaweza yakaathiri katiba au namna gani katiba iweze kurekebishwa kidogo ili kuruhusu yale ambayo yamependekezwa. Kwa hiyo kazi hiyo inaendelea kufanyika. Na nilikuwa naambia viongozi hapa tunafanya vikao mfululizo mpaka usiku sana, na hata hapa niliomba tu muda kidogo ni hudhurie shughuli, lakini inabidi nirudi kwenye hicho kikao. Baada ya hapo viongozi wa matawi watafahamishwa ili taarifa ifike kwa wanachama. Tutapokea maoni pia kutoka kwa wanachama. Baada ya hapo kutafanyika mkutano mkuu kwa ajili ya kupitisha mabadiliko ya katiba. Lakini nini ambacho kinazungumzwa kwenye mabadiliko? Mabadiliko yana sehemu nne, lakini tunaanza na sehemu mbili za kwanza ambayo ni muhimu sana. Kwanza ni mabadiliko ya uongozi na utawala club kwa maana ya management, na baada ya hapo ni fans engagement. Haya ndio maeneo makubwa ya msingi sana, sababu lazima tufanye mabadiliko kidogo kwenye management ili kuruhusu sasa mtazamo mpya na uendeshaji mpya wa club. Baada ya hapo tutaenda kwenye kitu kingine au vitaenda kwa pamoja, swala zima la fans engagement. Kama mnavyofahamu, katiba yetu ya Yanga inatambua uwepo wa wanachama, lakini ukweli usiofichika kwamba tuna wanachama wachache kuliko mashabiki au tuna mashabiki wengi kuliko wanachama. Na hata hapa nikiuliza hapa, tukifanya sensa hapa, unaweza kukuta wanachama ni wachache. Sababu yule mwanachama lazima uwe na kadi ya Yanga, kadi hai, uwe katika tawi fulani. Kuna kundi kubwa la watu ambao ni vindikindiki kabisa wa Yanga, wanaitwa Yanga lialia. Wengine mpaka washafungwa labda, washapelekwa polisi, washapigwa, washafanyaje kwa ajili ya Yanga, lakini sio wanachama. Sasa huwezi kuacha ile group ukaliacha tu kama lilivyo, usilitambue rasmi kwenye mfumo wako. Kwa katika swala zima la fans engagement kutakuwa na proposal ya kuingiza group la wanachama, yani mashabiki. Kutakuwa na wanachama na mashabiki. Kwa hiyo hayo ndo tunajaribu kuyatengeneza sasa hivi ili tuweze kupata watu wengi zaidi katika mfumo wa Yanga. Ili tupate watu wengi zaidi ambao pia wanafanyaje? Wanachangia timu yao.
Kuna dhana ya kusema kwamba sisi Yanga tupo wengi, na sio dhana tu, ni uhalisia. Mimi binafsi yangu naamini katika kila watu 10 wa Tanzania 10 basi 7 watakuwa Yanga. Lakini tuna wanachama wachache, wale ambao wamesajiliwa rasmi kwamba ni wanachama wako wachache sana. Pamoja na uchache huo, wanaolipia zile ada zao za wanachama pia ni wachache zaidi. Kwa hiyo klabu hainufaiki kukuwa na wingi huu wa watu. Klabu hainufaiki kuwa na wingi wa watu. Sasa tunataka tutoke huko, ifikie wakati kwamba klabu kama klabu inaweza kujiendesha yenyewe kwa kupitia tu ada za wanachama. Kwa hiyo tunakusudia kukusanya, kusajili kwa awamu ya kwanza washabiki na wanachama wasiopungua milioni 1 nchi nzima. Ni malengo makubwa kwa namba, na ukiangalia kwa idadi ya Watanzania unaweza kusema mbona kidogo, lakini kazi kubwa inabidi ifanyike ili kuwapata hao watu milioni 1. Tuwapate watu hao milioni 1 sio kwa kusema tu kwamba tuna watu milioni 1, lakini kwa kuwajua kabisa majina yao, namba zao za simu, taarifa zao nyingine, wanaishi wapi. Hata ukiamua kufunga safari unaenda mpaka nyumbani kwake, hapo ndo utasema nina watu milioni 1. Ili watu hawa kwa mahesabu ya haraka haraka tu, kila mtu akichangia, akilipa ile ada yake ya wanachama, labda kwa kuwa mshabiki, ada yake ya ushabiki labda, ambayo kwa sasa hivi ada yetu ya wanachama ni shilingi 1000 kwa mwezi, si ndio? Kwa hiyo kila mtu katika watu milioni 1 akitoa shilingi 12,000 kwa mwaka ni shilingi ngapi hizo kwa haraka haraka? Bilioni? Tunazungumzia bilioni 12. Klabu itajiendesha. Sasa hizi sponsorship zinakuwa ni nyongeza na kwa ajili ya kufanya mambo makubwa zaidi. Lakini ile maisha ya kila siku ya klabu, maana mishahara ya wachezaji na wafanyakazi, posho, kununua matibabu yao, si kusafiri na nini. Unajua hii klabu ni klabu kubwa. Klabu yenu hii ni klabu kubwa sana. Kwa hiyo pia lazima tuishi kutokana na ukubwa wa klabu yetu. Lazima tuwe na wachezaji ambao wanaendana na hadhi ya klabu yetu. Tunataka tuende katika international stage kupambana na vilabu vikubwa Afrika, kuchukua ubingwa wa Afrika, kwa sababu lazima hiyo ndio malengo ya Yanga. Hatuwezi kukaa hapa na kujidanganya na kushindania tu kikombe cha nyumbani ambacho kwanza hatuna mshindani nacho. Tushachoka hapo. Tushapitiliza hapo. Tunataka tuende katika international stage. Sasa huwezi kwenda kupambana na timu ambayo inanunua mchezaji mmoja kwa bilioni 9. Tutakuwa tunaenda kubahatisha. Lazima tuwe wa kweli. Lazima tuambiane ukweli. Huko tunakotaka kwenda panahitaji resources, panahitaji rasilimali fedha. Ukiwa na rasilimali fedha utapata kila kitu. Utapata kocha mzuri, utapata mchezaji mzuri, utaweka katika mazingira mazuri na performance itaonekana uwanjani. Kwa malengo makubwa ni hayo. Sasa kwa nini nimeyasema haya? Kwa sababu hao watu ni sisi, hao watu milioni 1 ni mimi, wewe na yule na mwingine na tulioacha nyumbani, si ndio? Kwa hiyo tuwe tayari. Itakapofika wakati sasa tunasema twendeni tukajisajili, tutaweka utaratibu, basi tujitokeze, tujisajili. Mimi naamini kabisa sisi wote tuliokuwa humu hakuna mtu ambaye anashindwa kulipa shilingi 12,000 kwa mwaka. Au yupo? Kama yupo anyoshe kidole, mimi nampa 12,000 ili kija kule alipie kabisa. Lakini kwa nini hatutoi? Ni kwa sababu hakukuwa na nini? Utaratibu na mfumo. Kwa hiyo tunaenda kuanzisha huo utaratibu. Tutaanzisha database kubwa sana kwa ajili ya kusajili. Nimesema haya tu kwa haraka haraka ili mpate ile vision tunaelekea wapi, kwa sababu mabadiliko yameanza kusemwa muda mrefu sana mpaka watu wengine wanaanza kusema hii sote ni uongo uongo kama kinachoendelea. Kwa mfano hata leo kunaona kuna fake news imewekwa kwenye mitandao na nini, ni kujaribu kututoa katika mstari, lakini hatutoki katika mstari. Tumegongelewa misumari kwenye reli pale, hatutoki, tuko pale pale. Kwa hiyo naamini tunapofikia wakati huo umoja wenu huu utakuwa pia ni chachu ya kuhamasisha wengine. Kupitia umoja huu wa magrupu ya WhatsApp, taarifa sahihi zitafika kwa wakati, mtajihamasisha na tutawapa challenge.
Kuhakikisha kwamba idadi yenu yote ile ya watu wote wamejisajili. Kwa taarifa nimeambiwa kuna magrupu 140 eh? Kwa wastani kila grupu ina watu wangapi? Watu? Na kwa wastani tuseme watu 30. Watu 50. Kwa hiyo ukizidisha hapo unapata ngapi? 140 mara 50. Kwa hiyo tunatarajia, yani mimi tayari katika akaunti yangu naandika na watu 7,000 tayari washajiunga, wanasubiri tu muda uanze. Kwa hiyo naamini hamtaniangusha katika hilo. Ukifanya mjue kwamba mna protect ile brand ya club. Kwa hiyo ni vizuri moja club ikafahamu, ikajua kuna moja, mbili, tatu. Kwa sababu kwenye wengi Waswahili wanasema kwenye wengi kuna mengi. Msije mkafika sehemu nzuri, na siku zote matatizo yanaanzaga kwenye mafanikio. Mkianza sasa kuanza kulina asali ndio utapogundua kama matatizo mengi yatatokea. Sema tu kwa maana watisha, lakini nazungumzia uzoefu. Kwa hiyo ni vyema mkapata baraka ya kila jambo unalofanya kutoka kwa club, ili club hiyo nyuma yenu, sababu hii ni organization nje ya mfumo rasmi wa klabu, ingawa ni kwa ajili ya mafanikio pia au faida ya klabu. Kwenye taarifa pia hapo imeizungumza kwamba ni kama vile ingawa klabu inatambua uwepo wenu lakini haitambuliki rasmi. Ni kweli katiba yetu inazungumzia matawi katika organizations zinazotambulika na klabu ni matawi. Sasa labda ni washauri jaribu kufikiri namna gani umoja huu unaweza kuwa ni tawi, ni umoja wa magrupu ya WhatsApp lakini ni tawi, ili liweze kuingia katika mfumo rasmi wa club. Nitawapa mfano mmoja. Kuna tawi la kulikuwa kuna group la WhatsApp, nafikiri ni Elite Group. Lilianza kama group la WhatsApp, then waka graduate kwenda kwenye tawi. Kwa wana umoja ule kwa sababu ya namna ya kuwasiliana rahisi na nini, kuna group la WhatsApp lakini wao ni tawi rasmi. Na kwa kweli niwapongeze binafsi, wamefanya mambo makubwa kwa klabu. Hata leo ukipita pale klabu unaona klabu linapendeza, rangi zimepakwa, linatuletea heshima. Ni juhudi ya 99% ya grupu hilo. Kwa hiyo tuwapigie makofi. Na nitumie fursa hiyo hiyo pia basi kuwaomba na nyie kwa umoja, kwa magrupu yenu moja moja au kwa umoja wenu huu, klabu ina mambo mengi ya kufanya. Lile jengo letu pale lina muda mrefu kama mnavyofahamu, halijafanyiwa ukarabati kwa muda. Pale timu yetu ya wanawake inakaa pale, wanaishi pale wale mabinti. Tumejaribu kuimprove mazingira lakini bado sio mazingira bora sana na rafiki sana. Na ni kwa sababu tu pia tuna mambo mengi ya kufanya, yaani yale mahitaji ni mengi kuliko uwezo wetu. Kwa hiyo kama walivyofanya group la Elite, basi niwaombe na nyie wengine mjitokeze. Kuna ukarabati unaendelea, wale mpaka rangi nje, kuna kupaka rangi ndani, kuna kurekebisha ofisi. Tunataka tufungue studio pale Yanga TV, zile vipindi vya Yanga TV ambavyo vinaruka kwenye Azam TV viwe produced pale pale club. Tuna kurekebisha hizo hostel za wale wachezaji wetu wa kike. Mambo ni mengi. Tunataka tuweke fence, hata temporary fence kwa ajili ya ule uwanja wa Kaunda turekebishe, ili timu yetu ya wanawake wafanye mazoezi pale na timu ya vijana, kwa sababu huko siku za nyuma tulikuwa sisi tunaenda kuangalia pale mazoezi Kaunda. Kaunda hivi Kaunda kama watu wachezi pale. Lengo la kuisaidia klabu tuondokane na ule unyonge ambao ulikuwepo. Of course sisi kama viongozi tunaendelea kupambana kama mnavyoona, tunataka kuturudisha ile heshima ya klabu, tuache kutembea wanyonge. Kwa hiyo niwaahidi tu kwamba katika hilo malengo yetu makubwa ya kuchukua ubingwa yako pale pale.
Na tunaomba ushirikiano wenu wa dhati sana, wa dhati sana, ili lengo hilo litimie. Tumeanza na Mapinduzi Zanzibar, watu hawakuamini kwamba tutakuja na ubingwa, lakini wanasema the rest is history. Wenyewe tumejionea. Sasa ni mwanzo mzuri, tunataka tuendelee pale ambapo tumeishia. Kama mnavyofahamu, timu yetu pia ya wanawake inaongoza ligi ya wanawake. Jana wamesafiri kwenda Mwanza na michezo miwili, na nilikuwa nao vijana wakati tunawaaga, wametuhakikishia watarudi na pointi 6. Kwa hiyo mwaka huu sisi bwana, hata tukicheza na timu ya mtaani ya wazee, wakituomba mechi tuwafunga. Hatutaki tena kuleta masahara. Na tunaendelea kuboresha kikosi. Kama mnavyofahamu, katika kumalizia hapo usajili, tumesajili wachezaji wawili, Dickson Job na yule striker kutoka ni raia wa Burundi. Kwa hiyo ni katika jitihada za viongozi na kushirikiana na wafadhili wetu GSM ku make sure kwamba tunakuwa na kikosi chenye kupambana na kupata ushindi. Tunawaamini wote wachezaji wetu ni wazuri, na kwa hilo niseme kwamba tuko katika mstari mzuri.